Vipi?
Da, namshukuru Mungu mzee.
Kama kawaida.
Yaani unyama mwingi, moto mwingi, umeme wa kutosha.
Na wewe ni miongoni mwa watu waliokuja kuadhimisha kilele cha siku ya Simba Day.
Ya kwetu hii.
Eh?
Hii ya kwetu.
Ya kwetu hii.
Simba Day ya kwetu na sisi ndio wenye Simba yetu. Na ndio maana leo natukuta tuko hapa mapema sana. Ya.
Wapinzani wako juzi kati hapa wameenda kulia chuma 2-0 dhidi ya Vipers.
Mtani yule kusema mpinzani anikosea babu.
Eh?
Mtani.
Kwani sio mpinzani wako?
Mpinzani wangu kwenye nini?
Kwenye ligi.
Yaani ukizungumza mpinzani wangu mimi nazungumza kimataifa, wapinzani ninaozungumza. Hao wajanja wajanja tu kwenye ligi kitu gani babu? Ligi si kimataifa, si utaona raundi ya kwanza tu chali. Mimi sitaki kuwazungumzia kabisa, wewe niulize kuhusu Simba Day leo. Yeah.
Maandalizi ya kuelekea kwenye kilele cha siku ya Simba yakoje kwako wewe?
Mimi nadhani maandalizi unayaona mpaka sasa hivi wana Simba tushaujaza uwanja. Hii naongea ni saa 6 kuelekea saa 7, lakini walio ndani ni wachache kuliko walio nje. Ina maana ndani ukiingia uwanja umejaa. Kwa hiyo wana Simba walipania na kweli Mungu amewajalia leo wamefika waliojaliwa kufika, na kweli leo uwanja tumeujaza na vibe kama lote. Ni bonge moja la tamasha.
Bigi, mimi najua umetoka mbali sana. Ni mtu gani ambaye leo umekuja kumtazama ule ufundi aliokuwa nao mguuni?
Mimi naamini kwanza ingizo jipya. Nikisema ingizo jipya wachezaji wa kigeni na wa ndani, na kiu ya kuwaona wakiwa ndani ya Simba wanapokutana na wale mafundi wa zamani akina Pape Ousmane Sakho, akina Clatous Chota Chama, akina Peter Banda, akina Sadio Kanouté, alafu unavyowaleta akina Mohamed Ouattara, Victoria Akpani, Nelson OKWA, Agustino OKRA, Moses Phiri, Nasoro Kapama, Habibu Osman KYOMBO wa jina wangu. Mimi naamini kuna bonge moja la Simba unaenda kuliona leo hapa. Simba moja la maajabu.
Bwana, leo hii saa 9 klabu ya soka ya Simba kuna jambo anataka kulifanya. Ukiwa kama shabiki kindakindaki, hebu nipenyezee kidogo za ndani.
Naamini kwamba yani ukizungumzia Simba kuanzia management, uongozi wa Simba, hakuna wanaongoza kwa usiri kama Simba. Yaani wewe ukiambiwa kuna jambo basi wewe subiri kwenye vyombo vya Simba, kupitia Simba hapo, kupitia Simba akaunti yetu ya Instagram na viongozi wetu ndio watakao kupa habari, lakini si mambo ya ubuyu ubuyu. Hakuna.
Mimi nimeona hivi kama mama.
Mama yupi?
Manzo.
Yaani wewe ukizungumza, ndio maana mimi nakwambia vipi kwamba ukisema sijui manzo sijui manani, lakini mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba Simba ni wasiri sana. Ndio maana kinachofanywa, yani wakiamua kuvujisha wavujishe wenyewe, lakini wakiamua kuficha wanaficha kweli.